Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo na kwenda kuzungumzia usajili ambao unaendelea ndani ya club ya Young African. Nikukumbushe kwamba Yanga Sports Club kwa sasa wamebakiza beki wa kati lakini pia na kiungo mchezeshaji. Huenda wakatumia wale ambao tayari washawasajili au wakamsajili mwingine kama kiungo mchezeshaji, yani fundi namba 8 haswa, kwa ajili ya kurithi namba ya Haruna Nikizimana Niyonzima. Lakini tukizungumzia swala la beki wakati, na ambaye alikuwa beki wakati wa Yanga ni nahodha wa timu hiyo Lamine Moro, ambaye mkataba wake na Yanga uliweza kuvunjwa. Nadhani taarifa hizo na mambo mengine tuliweza kukujuza. So Yanga kwa sasa wamemsajili beki wakati ambaye bado hawajamtambulisha, lakini siku za hivi karibuni au muda wote kuanzia sasa Yanga Sports Club wanakwenda kumtambulisha beki wakati ambaye anatokea katika nchi ya DRC Congo. Nitaomba umfahamu na ujue taarifa na takwimu za beki huyo, lakini wachambuzi wa habari za michezo kutokea hapa Tanzania wanamzungumziaje beki huyo ambaye amesajiliwa na Yanga japo utambulisho ni bado ya huyu anaitwa Juma Ayo, ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Times FM. Yeye ameposti picha ya wanamuita Yannick Bangala Litombo. Yannick Bangala ni mchezaji ambaye alikuwa akitumikia timu ya Far Rabat ya Morocco, ambaye timu hiyo ya Far Rabat inaongozwa na aliyekuwa kocha wa zamani wa Simba Sven van der Beek. So mchezaji huyo anajiunga na Yanga Sports Club na inadaiwa kwamba amesaini mkataba wa miaka miwili. Mara baada ya Juma Ayo kuiposti picha ya Yannick Bangala, na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi: nchini Kongo Yannick Bangala anatajwa kama beki mwenye ubora wa juu kabisa katika ukabaji, yupo aggressive kuliko Henock Baka. Henock Baka nadhani unamfahamu kwamba Henock Baka ni beki ambaye amesajiliwa na Simba, naye ni beki wa kati. So huyu Juma Ayo anajaribu kumshindanisha kati ya Yannick Bangala ambaye anasajiliwa Yanga na Henock Baka Inonga ambaye amesajiliwa kwa upande wa Simba. So hapa anasema kwamba yuko aggressive kuliko Henock Baka, one against one, na mshambuliaji yupo quickly zaidi. Lakini pia anasema kwamba Henock Baka ni bora angani kuliko Bangala. Sasa hapa anasema yule beki aliyesajiliwa na Simba kwenye upande wa kwenda angani, labda kuruka angani, kuondoa mpira labda kwa kichwa, basi yule beki wa Simba ni bora zaidi kuliko huyu wa Yanga. Lakini mambo mengine ikiwemo one against one na mshambuliaji, kwamba huyu Yannick Bangala yuko quick zaidi, pia yupo aggressive kuliko Henock Baka. Lakini pia anaendelea tena kusema hivi, wengi ambao nimezungumza nao kutoka DRC Congo, wengi wamempa alama ya juu Yannick Bangala kama beki bora kuliko Baka. So anasema mabeki wengi ambao wamesifiwa, anasema kwamba beki aliyesajiliwa na Yanga amepewa sifa zaidi kuliko beki ambaye amesajiliwa na Simba, na ukiangalia wote ni raia wa DRC Congo. Lakini pia anamalizia kwa kusema hivi, NB, utafiti huu sio rasmi, ligi ikianza tutafanya upembuzi vizuri, lakini kwa leo Bangala amepata zaidi alama kuliko Baka. Powered by at Goal Sports Betting TZ at Swahili Water. Huo ndio ujumbe wa Juma Ayo ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Times FM. Mara baada ya posti hiyo ya Juma Ayo akielezea beki mpya wa Yanga ambaye anakwenda kusajiliwa Yannick Bangala, chini tumekutana na baadhi ya comment, nitaomba nipite nazo ili tujue ambacho kinaendelea, huku akiwashindanisha beki Yannick Bangala aliyesajiliwa Yanga, lakini pia na Henock Inonga, Eric Inonga Baka ambaye amesajiliwa kwa upande wa Simba. Komenti ya kwanza ni huyu anaitwa Ayoze Impala, yeye anasema hivi, naona unajichanganya alafu una kauoga fulani hivi kwenye kuchambua. Anaweka emoji ya kucheka. Huyu anamuita Mwakidosho anasema hivi, kaka utapigwa bure. Anaweka emoji ya kucheka. Huyu anamuita Furahaj JR anasema hivi, kwa nini usimlinganishe Yannick na Lamine Moro aliyeondoka ili tujue kama atakuja kuziba pengo lake au ndiyo kufosi. Lakini pia huyu anamuita Eliza Juliet 4 anasema hivi, hata jana Wasafi nilisikia watu wa Kongo nikafarijika sana. Emmanuel Ngule anasema hivi, apewe namba hiyo hiyo 4.
Huku MRAJZ anasema hivi, wote tutawaona uwanjani, tutajua vizuri na tutaona nani ni bora kuliko mwingine. Saidi Mtande anasema hivi, chawa kama chawa una kilanga wewe. Lakini pia nikimalizia na komenti za mwisho mwisho kupitia posti hii, huyu wanamuita Mid Ndo Ngoi anasema hivi, huyo Bangala amewahi kufika hata robo finali Champions League. Okay fine, Bangala yupo juu. Kumbuka ametoka kwenye timu ambayo ilikuwa ni almost kushuka daraja kule Morocco, baada ya 7 kutua kamweka bench, kwamba Simba kwamba huyo Yannick Bangala alipigwa benchi na Sven van der Beek mara baada ya kuona timu inaenda kushuka daraja, so huenda hakuamini katika uwezo wake. Yani hapa wanamaanisha huyo mchezaji ambaye anasajiliwa Yanga kama beki wa kati mrithi wa Lamine Moro. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa Official Mondrek. Mondrek anasema hivi, sisi Simba hatuna wachezaji wazuri bro, wazuri wapo Yanga, uridhike mzee mwenzangu. Anaweka emoji za kucheka hapa, ni kama anamdhihaki kwamba sisi Simba basi hatuna wachezaji wazuri, wachezaji wazuri wako Yanga, uridhike mzee wangu. Lakini pia comment ya mwisho ambayo ni kama amerudia na ameweka comment nyingine ambayo ni ndefu kidogo, huyu wanamuita Mindongoi. Yeye anasema hivi, sasa huyu Baka anakuja Simba anakutana na Pascal Wawa, huyo Baka Inonga ambaye anakuja Simba, anasema kwamba sasa huyu Baka anakuja Simba anakutana na Pascal Wawa, one of the best center back. Ana uzoefu na amecheza timu kubwa nyingi, amefika Champions League robo finali mara mbili kwa miaka mitatu, huku yeye akiwa muhimili. Maana yake ana uzoefu na vitu vingi kwa vya kumfunza Baka. Pili, anakutana na mtaalam Onyango. Tatu, anakutana na professional Didier Gomes da Rosa. Sita, anamvarisha spirit ya mashabiki wa Simba, anavarisha ule ukubwa wa Simba. Wewe unategemea atakuwa beki wa namna gani? Trust me, atakuwa beki bora mwishoni mwa msimu. Hiyo ni comment ndefu sana ya huyu wanamuita Mindo Ngoi, ni kuhusiana na uchambuzi wa wachezaji hawa wawili, beki mmoja akisajiliwa Simba na mwingine akisajiliwa Yanga. Upande wa Yanga ni Yannick Bangala ambaye alikuwa timu hii ambayo nimekutajia ni FAR Rabat nchini Morocco, huku pia Henock Inonga Baka ambaye amesajiliwa Simba akitokea DC Motema Pembe ya DRC Congo. So huyo ni Juma Ayo kulingana na taarifa yake na baadhi ya comment juu ya wachezaji wawili, huyu kasajiliwa Simba, huyu kasajiliwa Yanga, kwa sababu wote ni raia wa DRC Congo. So wa Congo wao ndo wanatoa takwimu kwamba huyu ni bora kuliko huyu na mambo mengine kama hayo. Tumeweza kushuhudia mambo mengi, mfano kwa ligi ya Tanzania kwa msimu ambao tumeumaliza, msimu wa 2020 2021, tumeshuhudia mchezaji kama Clatous Chota Chama akitokea Zambia, tukaja kushuhudia mchezaji kama Larry Bwalya naye akitokea upande wa Zambia, na huku wa Zambia wakisema kwamba Larry Bwalya ni bora zaidi kuliko Chama, yani kwamba kule kwao katika timu ya taifa mchezaji ambaye anakubalika zaidi ni Larry Bwalya kuliko Chama. Lakini tukirudi katika ligi ya Vodacom Tanzania ambavyo tumemshuhudia Larry Bwalya na Chama, Chama amekuwa akitukuzwa zaidi, lakini pia Chama ameonyesha uwezo mkubwa kuliko aliyouonyesha Larry Bwalya. So ndo hivyo hivyo kile ambacho kinaendelea kwamba kati ya Yannick Bangala anayesajiliwa Yanga, lakini pia na Henock Inonga Baka ambaye amesajiliwa Simba, je, ni nani beki bora wakati? Yote kwa yote nadhani kupitia ligi ya Vodacom Tanzania ikianza tutajua ni nani ambaye ni bora kuliko mwingine. Je, wewe kama umeshuhudia mechi za timu hiyo zikicheza au umeshuhudia mchezaji huyo akicheza, unahisi ni nani bora zaidi? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye panda comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao. Bye bye.